Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya wali wa asumini na samaki wa kukaanga. Ni recipe ya lunch rahisi sana kutengeneza na haichukui muda. Na sasa tuanze kutengeneza recipe yetu. Weka mafuta kwenye pan, wacha ipate moto. Ikishapata moto, utaweka vitunguu maji kilo 1 kasorobo ambayo umekatakata, na utakuwa unageuza mara kwa mara mpaka ipate rangi nzuri. Na vitunguu maji vyetu vikiendelea kuiva, nakaanga samaki kama mnavyoona. Marination ya samaki yetu nitawaandikia chini kwenye description box. Na sasa kama mnavyoona vitunguu maji vimeshaanza kupata rangi. Nitakuwa nageuza geuza mara kwa mara kama nilivyowaambia mpaka ipate rangi pamoja. Kisha nitatoa kwenye mafuta, nitaweka kwenye sahani ambayo iko na tishu ama kitambara ili iweze kunyonya mafuta. Nitaendelea kuchoma vitunguu maji vangu vilivyobakia hivyo hivyo. Na sasa kama mnavyoona upande mmoja wa samaki umeiva na umepata rangi nzuri, ninageuza na ninapika upande wa pili. Na moto wako wa kupikia samaki usikuwe mkubwa ili samaki yako iweze kuiva. Na kama mnavyoona samaki imeshaiva, ninatoa kwenye mafuta na pia ninaweka kwenye sahani ambayo iko na tishu ama kitambara iweze kunyonya mafuta. Kisha utachukua sufuria, utaweka maji kama lita 2.5. Utaweka na chumvi kijiko 1.5 kikubwa. Kisha utaweka mchele ambao umeroweka vikombe 3.5. Nimeroweka mchele wangu kama dakika 15. Utaweka na utakoroga kidogo. Alafu utaweka iliki, mdalasini na bay leaf. Mimi nimetumia iliki kama robo kijiko kidogo, nimetumia iliki ya unga. Kama uko na iliki nzima itakuwa vizuri zaidi. Utakoroga na utafunika. Sorry, utafunika, utawacha ichemke dakika kama 7. Alafu utachuja maji yote, kisha utaregesha tena wali wako kwenye sufuria kama hivi unavyoona. Utaweka nusu mwanzo, na pia utatoa ile bay leaf na mdalasini, na kama utatumia iliki nzima nzima pia utatoa wakati huu. Kisha baada ya hapo utaweka mafuta vijiko 2 vikubwa. Hapa kamera haikurecord, niliweka vijiko 2 vikubwa mafuta na ninaweka na vitunguu maji nilivyokaanga. Kisha baada ya hapo utaweka tena mchele uliobakia kwa juu mpaka umalize mchele wako wote. Halafu utaweka tena mafuta vijiko 2. Kwa jumla utatumia mafuta vijiko 4 vikubwa, na utaweka na vitunguu maji tena kwa juu pia. Baada ya hapo utafunika na baking paper ama aluminium foil na kifuniko, na utapika kwenye moto mdogo dakika 15. Na wali wako utakuwa tayari umeiva vizuri na utakuwa umechambuka kama hivi unavyoona kwenye video. Na lunch yako itakuwa tayari kuserve, wali wa asumini na samaki wa kukaanga. Na pia kwa siku hii tulikula na pilipili ya ukwaju na tende na tomato. Kama mnataka recipe niandikieni kwenye comments, nitawaletea. I hope umependa hii recipe. Kama umependa usisahau ku like, comment na kushare. Asante kwa kuangalia hii video. Bye.